Kwa majina naitwa Christopher Godlove Lupumbwe, nasoma katika shule ya msingi Msamala. Tunashukuru sana kwa kuletewa kisima, maana tulikuwa tunapata tabu sana, maana tulikuwa tunapata shida hata kwa wapishi, ambapo maji yalikuwa yanakata, tunashindwa kupikiwa chakula. Pia ninashukuru kwa sababu tulikuwa tunabeba maji kutoka nyumbani na wengine inakuwa changamoto kufika shuleni kwa sababu wanaona shida kufika na maji. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumeletewa maji, tunafanyia shughuli mbalimbali kama vile kumwagilia bustani, kumwagilia maua. Maua yetu saizi yamestawi vizuri.
Maji yakikata tunaweza kuenda kuchota maji mtoni. Pia saa kule mtoni nakuwa ni mbali, tunaweza tukachelewa vipindi, lakini tunashukuru sana ametuletea kisima hapa, maji tunaweza kupata hapa, tunaendeleza bustani za shule kama mnavyoona.
Walimu, kamati ya shule, wanafunzi na jamii yote ya shule ya msingi Msamala kwa msaada mkubwa wa kutuchimbia kisima. Kisima hiki kimeweza kutatua matatizo mengi ikiwa ni pamoja na kuzuia magonjwa mbalimbali ya matumbo, kwani vyoo vyetu sasa vinakuwa safi muda wote. Vile vile maji haya tunakunywa na kuweza kufanya usafi wa vyumba vya madarasa na ofisi kwa ufanisi. Hakika umeweza kukidhi mahitaji ya jamii hii ya shule ya msingi Msamala.
Mimi kwanza niwapongeze kwa juhudi zenu, mnafanya kazi nzuri sana, na sisi kwa kweli tunaunga mkono juhudi za serikali. Sisi hatuwezi kufanya zaidi ya serikali, lakini tunaunga mkono juhudi ambazo serikali inafanya, na sisi tunafanya kile kidogo ambacho tunaweza. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutupa fursa ya kuja kuwachimbia kisima. Kisima hiki kimegharimu nadhani milioni 7,985,000. Kwa hiyo hizi hela ambazo tumewekeza hapa katika malengo kwamba mpate maji salama ya kunywa, si ndio? Ndio. Lakini vile vile mazingira yenu tukianzia na vyooni, madarasani, kwenye mimea, si ndio? Ndio. Mtumie haya maji kwa faida ya wote. Kama tulivyosema, sisi tunaunga mkono juhudi za serikali. Kwa hiyo tunafanya kidogo kulingana na uwezo wetu, lakini mtendaji mkuu ni serikali, na tuipongeze sana serikali hii, inafanya kazi nzuri, wanajitahidi kadri ya uwezo wao, shule ziko ni nyingi. Kwa hiyo ili ngozi yako iwe nzuri, si ndio? Na uwe na afya njema, lazima unywe maji. Hata kama unakula na kijiko, unanawa mikono kwanza, sawa eh? Mmenielewa? Ndio. Kwa nilikuwa nataka mlizingatie, ndio maana tumewawekea maji hapa ili nini? Msiwe na sababu ya kutonawa mikono, msiwe na sababu ya kutokunywa maji.